Airpods au kwa wenzangu na mimi zile wireless headphones zinaweza kuwa si salama sana sana kwa sikio lako. Sarah Mowry ambaye ni assistant professor wa Western Reserve University School of Medicine anasema amekuwa akipokea vijana wengi wakilalamika masikio yana ring. Unafahamu ile sikio linafanya zzzz, na anasema hii inaweza kuwa inasababishwa na kusikiliza muziki kwa sauti ya juu sana. Airpods zinaweza kuwa chanzo cha matatizo kama haya ya sikio kwa sababu hazizuii kelele za nje unapokuwa umezivaa kwenye sikio lako. Hivyo basi, ikiwa unataka kusikiliza mziki eneo ambalo lina kelele nyingi, lazima uongeze sauti zaidi kuweza kusikia mziki huo vizuri. Na hapo ndipo unakuwa umeanza kuliharibu sikio lako kwa sababu sauti ya mziki itabidi iwe juu kupita kiwango ambacho kimeruhusiwa. Study imefanywa mwaka 2007 inaonyesha kwamba watu wazima wanaongeza sauti kwa urahisi zaidi wanapokuwa wanatumia earbuds kuliko wanapokuwa wakitumia headphones. Kama hii haitoshi, study nyingine iliyofanyika mwaka 2011 na ikaonyesha kwamba vijana ndio wepesi zaidi kuongeza sauti za earbuds na kuignore hata zile warnings ambazo zimewekwa, kwa mfano kwenye simu au kwenye gadgets nyingine au kwenye earbuds zenyewe. Brian Fligor ambaye ni audiologist amesema kwamba kwa sasa kati ya vijana watano mmoja atakuwa na shida ya kusikia, na kwamba tatizo hili linachangiwa kwa kiasi kikubwa na earbuds na kwa kiasi kidogo linachangiwa na headphones. Corey Portnuff kutoka University of Colorado Hearing Research Lab anasema katika maeneo ya ukimya watu wanasikiliza mziki au wanasikiliza earbuds kwa sauti ambayo haina madhara, lakini shida inapokuja pale ambapo background au ambience ya eneo inakuwa kubwa, hapo ndipo watu huanza kuongeza sauti. Now, binadamu anaweza kuhimili sauti hadi decibels 100, na mara nyingi inakuwa shida sana pale ambapo upo eneo ambalo ambience ni decibels ni 70, ili kusikia wewe mziki kutoka kwenye earpods zako itabidi uongeze mpaka kwenye 80. Na ukiwa kwenye maeneo kwa mfano uwanja wa ndege, au ukiwa kwenye maeneo kwa mfano viwandani kuna kelele kubwa za machines, itabidi upush zaidi decibels hadi kufikia 100 ili uweze kusikia vizuri. Sasa basi, kwa kawaida binadamu anaweza kuhimili sauti ya decibels 100 kwa muda usiozidi dakika 15 tu.